Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya 9 C katika kitabu chetu adhim Hidayatul Mustafid fi ilmi tajwid cha Sheikh Muhammad al-Mahmud an-Najjar. Anasema lima summiya maddu aridha lisukuni, ni kwa kipi imeitwa mada ambayo ni aridha lisukuni, kwa ajili ya sakina? Anasema jawabu, liannahu ardhu alayhi sukuni, kwa hakika yenyewe imezuka kwayo yenyewe juu yake sukuni. Fi halati alwaqf, katika hali ya kusimama. Wa idha lam yuqaf, na pindi usiposimama, isiposimamiwa alaihi, juu yake, kana, inakuwa hiyo ambayo ni mada inakuwa ni mada tabiiya, inakuwa ni mada ndogo. Kwa hiyo ukisoma haya maelezo yanakuonesha kwamba asbabu ya kuitwa hii mada aridha lisukuni kwa sababu imezuka juu yake sukuni. Imezuka juu yake sukuni katika hali ya kusimama. Kwa hiyo isiposimamiwa inakuwa ni mada tabi'i. Anasema swali, ma huwa almaddu albadalu, ni ipi ile mada ya badili? Ya badili. Anasema huwa an yajtamiu, ni ile ambayo inajumuishwa inakuwa pamoja, almaddu ma'a alhamzati fi kalma, ile mada pamoja na hamza katika neno moja. Lakini tataqaddamu alhamzatu, inasimama hiyo hamza ala almaddi, juu ya mada. Mithlu, mfano, yani ile hamza inasimama juu ya mada. Mfano tuone, anasema Adamu, huyu aliyeanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Adamu kama ilivyosomeka. Au tunasema imanu, imani, imanu. Kitazama hapa pamesomeka kwa ni imanu, ile kitendo cha kuleta kiimbwa au kuvuta i, hiyo ndio inaita mada ambayo ni ya badili. Maana yake juu yake ni mada, inasimamia mada juu yake. Naam, anasema asluhu, asili yake Adamu. Umeiona, hii ndio asili yake kwamba kuna hamza imetangulia alafu mbele yake ikafata nini? Sakina. Kwa hiyo sasa tunatambua kwamba katika haya hizi herufi mbili hizi hamza zote mbili, maana yake mada imesimama hapa badala ya sakina, badala ya sukuni. Ndiyo maana tumesoma kuwa ni a, tumevuta. Kwa sababu gani? Ingetakiwa tusome adabu. Huyu mwanadamu aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, asili yake usomaji wake itakuwa tuwe tunasema Adamu, lakini tajwidi imeweka badili, ndiyo maana tunamuita Adamu. Huyu haitwi Adamu, Adamu, na wala hata Kiswahili huwa tuiti Adamu, huwa tunaita Adamu. Naam, hiyo ndiyo mada ya badili. Au tunasema imanu, imanu ndiyo jinsi inavyotamkwa, lakini tunasema imanu ndiyo asili yake, ambapo inakuwa ni katika tajwidi. Bihamzataini, kwa hamza mbili kama vile tulivyoona. Naam, anasema ma huwa almaddu iwadhu, ni ipi hiyo mada ya iwadhu? Wama qadru maddihi, na ipi ni kadiri ya kuvuta kwake? Anasema huwa alwaqfu, ni ile kusimama, ala tanwini, juu ya tanwini, almansubi, iliyokuwa imetiwa haraka. Naam, iliyokuwa imetiwa haraka, yani imetiwa fatha, fi akhir alkalima, mwishoni mwa neno. Wa qadru maddihi, na kadiri ya kuvuta kwake, harakatani, ni haraka mbili. Mithalu dhalika, mfano wa hayo, aliman hakima, hakima ma, hiyo inaitwa almaddu liwadhu. Wanasema ma huwa almaddu lazimu, ni ipi ile mada ambayo ni ya lazima, Almuthaqalu alkalimiyu, iliyokuwa imetiwa uzito neno lake. Huwa an yakuna ba'da harfi almaddi, ni ile ambayo inakuwa baada ya herufi yenye maddi, harfu mushaddada, herufi yenye shadda, fi kalmatin wahida, katika neno moja. Kwa hiyo inakuwa baada ya herufi ya mada, harfu mushaddada, inafuata herufi yenye shadda. Naam, katika neno moja. Nahwu, mfano wala dhalin. Naam, kitazama hii herufi yenye mada imefuata baada yake herufi yenye shadda, ndicho ambacho kimekusudiwa. Au tukisema as-sakha, naam, baada ya herufi yenye mada ikafuata herufi yenye shadda, hiyo ndiyo mada ambayo tunaita ni al-muthaqqalu al-karimiyu, iliyokuwa imetiwa uzito neno yake. Tukitazama wala dhalini, isipokuwa madhalim, hili ni neno zito. Mtu akikuita wewe dhalim, ujue amekuweka katika hali ngumu. Naam, ni neno zito kabisa kwamba dhalim. Au tukisema as-sakha, ni neno zito kabisa hili. Naam. Au tukisema at-tamma wama ashbaha dhalik, nachukua mifano ambayo inafanania na hayo. Anasema ma miqdaru maddihi, ni ipi kadiri ya kuvuta kwake? Anasema miqdaru maddihi, kadiri ya kuvuta kwake thalathu alifati
Bisitti harakati, kwa haraka sita.
Wala dhallin. Anasema ma huwa almaddu lazim, ni ipi ile mada ya lazima almukhaffafu alkalimiyu, iliyokuwa imetiwa wepesi neno lake. Anasema huwa an yakuna ba'da harfi almaddi, ni ile ambayo inakuwa baada ya herufi ile ambayo itakuwa ina madda, harfu sakina, harfun sakina, herufi yenye sakina. Mfano alana mawdhi'aini min Yunusi, ka suratu Yunusi. Anasema ma miqdaru maddihi, ni ipi kadiri ya kuvuta kwake? Anasema jawabu miqdaru maddihi, kadiri ya kuvuta kwake, anasema thalathu alifati
Bisitti harakati, kwa haraka sita.
Anasema ma huwa almaddu lazimu alharfiyu almushba', ni ipi ile mada ya lazima ambayo herufi yake imeshiba, imejaa? Anasema jawabu huwa an yujada, ni ile ambayo inakuja harfun fi fawatihi sura, herufi katika ufunguzi wa sura. Hijauhu thalathatu ahruf, kupita kwake ni herufi ya tatu, au satuha, au katikati yake. Harfu lmaddi, kuna herufi ya madda. Wa thalithu sakinu, na ya tatu yake herufi inakuwa ni herufi ya sakina. Naam. Fa in udghama alharfu, pindi ikidghamishwa herufi alladhi ba'da harfi almaddi, ambayo inakuwa inafuata baada ya herufi ya madda, kana muthaqqala, inakuwa ni nzito. Nahwu, mfano sasa, alif lam mim. Naam, ukisikiliza kwa maelezo yale zinakuwa ni herufi tatu. Ya katikati yake inakuwa ni herufi ambayo inakuwa na madda, kama hapa tumuona ina madda juu, na ya mwisho yake inakuwa na sakina. Ukisikiliza mim. Naam, tutazidi kuichambua baada ya kumaliza madarasa haya katika kusherehesha. Wa in lam yudghamu, na pindi isipodghamishwa, kana mukhaffafa, inakuwa ni nyepesi. Hii herufi ya tatu sasa tumeona ikidghamishwa inakuwa ni nzito, mim. Lakini fa in lam yudgham, pindi isipodghamishwa, kana mukhaffafa, inakuwa ni nyepesi. Nahau, mfano sad, Haijaghamishwa, nyepesi kabisa. Nun nyepesi kabisa. Qaf nyepesi. Wama ashbaha dhalik. Nachukua mifano mingine zaidi ya hapo.